Umeajiriwa na serikali, unategemea kamshahara kale, mshahara tu, mshahara tu, utakufa maskini sana wewe. Ukipata mshahara wako ule bana kidogo kidogo, bana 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 bana, ukisha bana bana utapata mtaji, ukishapata mtaji utafungua genge. Tumsifu Yesu Kristo. Akili kumkichwa, wafanyakazi wenzangu, watumishi, akili kumkichwa. Utamwona huyu ni mwalimu, ni nesi, kaajiriwa, ana staff, hata nyumba hana. Huyu ni nesi kaajiriwa, au mwalimu au nani, ana staff, ana kila kitu. Kwa nini? Alivyokuwa anapata mshahara wake alikuwa anatumia mbinu kusave hela, kusave hela, anaweka, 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 anaanzisha biashara nyingine. Ni kuwa na chanzo kimoja cha mapato. Kuwa na chanzo kimoja cha mapato ni mbinu nzuri sana ya kuwa maskini. Ni nje ya mfumo. We ni mwalimu, si ndio? Fuga kuku, si nje ya mfumo hapo. We ni mwalimu, si ndio? Au we ni nesi, si ndio? Usiibe dawa, usiibe dawa, kalime na shamba, si nje ya mfumo hapo. Kristo jana, mpendwa katika Kristo. Natoa package muhimu sana kwa wastaafu. Hapo naona wengine ni wazee wazee. Wastaafu, mstaafu yeyote yule au mtu yote ambaye amevuka miaka 45, nisikize mimi vizuri. Sikiza vizuri. Sikiza, sikiza, sikiza. Mpendwa mstaafu, huwa anajiuliza kwa nini wastaafu wengi naona amepata milioni 40, milioni 50, ndani ya muda mfupi anakuwa maskini tena. Kwa nini? Kwa nini? Eti wastaafu kwa nini? Mtu yeyote ambaye ana miaka zaidi ya 40 sasa aanze kujiandaa kustaafu. Anza kujiandaa kustaafu. Umeelewa vizuri? Mstaafu, unapostaafu ukipata pesa yako ile, ndugu yangu, usiitumie ile pesa yako ile eti kwenda kuiga biashara za watu. Umepata hela za kutosha? Aha, yule pale Mwakatobe ana daladala mbili. Moja anaenda Chunya na kurudi kila siku, anapata hela, anapata hela. Na unaamua kuiga. Unaona iga? Unafahamu experience yake? Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, biashara ina uso wa mbele na uso wa nyuma. Mpendwa mstaafu, uso wa nyuma ufahamu. Una staafu na kaela kako kadogo, unaamua kununua bodaboda. Kesho inaanguka, bodaboda yule anakufa, unaishia kuulipa. Kisha habari yako. Mstaafu na staafu kazi, unanunua bajaji. Ushauri kwa mstaafu ni huu: fanya kazi uliyokuwa unaifanya. Kama wewe kipindi kile ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa unaendesha mabasi makubwa kama ya Stafeo, si una hela, nunua Costa, utaimudu, si ndio? Unafahamu mambo yote. Wewe ulikuwa dokta, si ndio? Kama ulikuwa dokta umestaafu, basi fungua duka la dawa au fungua pharmacy, nani, fungua maabara, sawa. Hata dokta amezoea kutafuta mveni sisi. Unastaafu unafungua garage. Wewe una akili wewe? Dokta na garage wapi na wapi? Wa nyuma, uso wa nyuma wengi hamfahamu. Mimi kule na Ndembo ni kama ulikuwa dereva wa bodaboda, nunua bodaboda. Ulikuwa dereva wa bajaji, nunua bodaboda. Ulikuwa mwalimu, fungua daycare, anza kufundisha tuition, utaibiwa hapo. Sasa walimu wengi jamani, ana staff leo hii anataka anunue Costa. Wewe unafahamu tairi shilingi ngapi wewe? Kuna mambo unafahamu mambo mengi. Mtu mwingine yeye alikuwa nani? Alikuwa askari. Hapo anataka kufungua shule. Shuleni hamna udikteta. Wewe shuleni utapigika tu. Tumsifu Yesu Kristo. Pesa inakaa katika mikono ya watu wenye nguvu. Siku ya leo hii nakwambia, atokee tajiri mmoja amefilisika. Tuseme Tugimbi amefilisika leo hii. Na mwalimu ambaye amestaafu amepata milioni 200 afilisike. Nani ataweza kurudi katika hali yake kwa urahisi zaidi? Kwa nini? Amezoea pesa. Pesa inakaa katika mikono ya watu wenye nguvu. Tumsifu Yesu Kristo.
Jamani, muda wenyewe hautoshi sana. Kristo jana, Mama Maria. Naitwa Padri Mario Luoga, ni padri wa Jimbo Kuu la Songea, lakini niko hapa Mbeya kwa ajili ya masomo na nimemaliza shahada yangu ya uhasibu na fedha. Kwa utume sasa niko jimbo hili la Mbeya, nasaidia utume parokia ya Mwanjelwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mada inayokwenda kutoa inaitwa mada ya uchumi na fedha, uchumi na maendeleo katika Jimbo Kuu la Mbeya. Mada inaitwa uchumi na maendeleo katika Jimbo Kuu la Mbeya. Sehemu cha kwanza ninachoanzia kina ni kwa ajili ya kujitathmini. Kisehemu cha kwanza kabisa ni kujitathmini. Kujitathmini. Ndugu yangu katika Kristo, kila mwisho wa mwaka au mwisho wa mwezi au mwisho wa wiki au mwisho wa siku ni lazima kujitathmini, kujifanyia tathmini bila kujihurumia. Jifanyie tathmini bila kujihurumia. Naambiwa kwamba maisha yasiyotafakariwa, maisha yasiyotathminiwa ni maisha yasiyo na thamani. Yeyote anayeishi bila kujitathmini anakuwa anaishi kama mnyama, kama mbuzi, kama ng'ombe. Mpendwa katika Kristo, napaswa kujitathmini katika nyanja kuu nne. Najitathmini katika nyanja kuu nne. Walau kila mwisho wa mwaka jitathmini, kila mwisho wa mwezi jitathmini, kila mwisho wa wiki jitathmini, kila unapomaliza tukio fulani jitathmini. Najitathmini katika nyanja kuu nne. Sehemu ya kwanza kujitathmini, utajitathmini mahusiano yako wewe na Mungu yakoje? Je, wewe ni rafiki wa Mungu au wewe ni adui wa Mungu? Utajaribu kupitia zile amri za Mungu na amri za kanisa kuangalia umevunja au hujavunja, ukoje na Mungu. Jitathmini. Lakini pia unapaswa kujitathmini mahusiano yako wewe na jamii, mahusiano ya wewe na jamii. Mfano, wewe una mahusiano gani na watu wa jinsia tofauti na wewe? Wanawake unahusiana nao vipi? Wanaume unahusiana nao vipi? Umeoa hujaoa? Kama hujaoa, kwa nini hujaoa mpaka leo? Kama hujaoa, kwa nini hujaoa mpaka leo? Jitathmini mahusiano yako wewe na jinsia nyingine. Lakini pia inabidi pia kujitathmini katika ndoa yako. Je, wewe ndoa yako vipi, ikoje? Iko vizuri? Imesimama au inayumbayumba? Na kwa nini inayumbayumba? Wewe ni kisababisho kikuu cha kuyumbayumba. Na pia jitathmini wewe na watoto wako. Je, kuna mahusiano mazuri wewe na watoto wako au wewe ni mkorofi? Unawasaidia watoto wako kweli? Unawajibika kweli? Jitathmini pia wewe pia na ndugu na jamaa na marafiki. Wewe na marafiki zako mkoje? Una marafiki wa namna gani? Tumsifu Yesu Kristo. Marafiki ni watu muhimu sana. Nao marafiki tena wako wa aina kama tatu hivi. Kuna marafiki wa kwanza, hawa wanaitwa makupe. Semeni makupe au machawa. Hawa hapa wanapenda kupokea tu, kupokea tu, yani yeye tu umpe tu, yani yeye apokeaje tu, apokeaje tu, kama ni hela anapokea tu, yani wewe unatoa tu, unatoa tu, yeye hakupi chochote. Marafiki kama hao waepuke sana pia, ni hatarishi au utafilisika. Lakini pia kuna marafiki wengine hawa tunasema ni wale wa mutual au reciprocal. Hawa nipe nikupe, Wewe umemsaidia leo unga, kesho anakusaidia sukari. Leo umemsaidia kumpeleka mtoto wake kumlipia ada, kesho anakusaidia ukiwa unaumwa, anakulipia matibabu hospitalini. Huo ndio urafiki unaohitajika, huo urafiki wa kusaidiana, wa kusaidiana. Kuna marafiki kama hao, lakini pia kuna marafiki wengine wenyewe wanapenda kutoa tu, yaani anapenda kutoa tu. Hawa siku hizi wamepungua sana hawa, hawa tunaita angels. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hapo unaangalia uhusiano wako wewe na ndugu na jamaa. Je, wewe binafsi yako wewe kama wewe, jitathmini wewe kama wewe pia, wewe kama wewe. Je, kiakili una akili timamu ulipo hapo? Ukiwa kule chumbani mambo unayofanyaga yale ni akili timamu kweli? Tutakutofautisha vipi wewe na ng'ombe, wewe na nyani? Una akili timamu kweli? Jitathmini. Je, wewe kama wewe umepewa akili na utashi, akili yako unaitumiaje? Je, kiakili umeboresha afya yako ya akili? Umesoma vitabu vingapi mwaka huu 2024? Umesoma vitabu vingapi? Tumsifu Yesu Kristo. Unajua muda mwingine wale ambao wanapoteza muda mwingi kufuatilia mambo ya watu na kuwasema watu, wale pia afya yao ya akili sio nzuri sana, sio nzuri sana. Ehe, tena jitathmini wewe kama wewe pia. Umejiendeleza vipi kiakili, kiafya? Una afya? Afya yako ikoje? Umepima? Umepima VVU? Angalizo, sio kila mwenye VVU alikuwa na fujo. Kuna wengine ameambukizwa na mume wake, fujo za mume zinamwambukiza mke. Kuna wengine ameambukizwa na mke wake. Kuna wengine dokta akamwambukiza kwa bahati mbaya. Wewe afya yako ikoje? Una ugonjwa wa figo? Umepima? Una damu inatosha? Una presha? Una kisukari? Pima afya yako. Afya yako ikoje? Sio unaanguka tu kizembe kizembe. Jitathmini pia. Nenda kapime. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wale wanaotumia nani ARV, CD4 zako zikoje? Ziko ngapi? Una CD4 ngapi leo hii? Usije ukasema hakika mimi nimepona, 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 nimepona. Wewe utakufa vibaya wewe. Tumia ARV. Acha. Lakini pia unapaswa kujitathmini uhusiano wako wewe na uchumi. Kujitathmini uhusiano wako wewe na uchumi. Ndio msifu Yesu Kristo. Nimesema unapaswa kujitathmini wewe, mahusiano yako wewe na Mungu, mahusiano yako ya wewe na jirani yako, mahusiano yako ya wewe binafsi, kiafya na kadhalika, lakini pia kujitathmini mahusiano yako wewe na uchumi.